Leah Richard Mwandamseke maarufu kama Lamata alizaliwa jijini Mbeya na pia ni mwigizaji na mwongozaji wa filamu kutoka nchini Tanzania. Maisha ya awali ya Lamata, alipata elimu yake katika shule ya msingi Ikuti kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la tano. Alimaliza elimu yake ya msingi katika shule itwayo Kalobe shule ya msingi ambapo alisoma kuanzia darasa la sita mpaka darasa la saba. Alisoma elimu yake ya sekondari katika shule ya Arage kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha pili na kuhamishiwa katika shule ya Wanging'ombe mkoani Iringa. Na masomo yake ya kidato cha tano na sita alimaliza katika shule ya Perfect Vision. Mwaka 2008 Lamata alianza rasmi maisha ya uigizaji akianzia kikundi cha sanaa kijulikanacho kama Amka. Akiwa na kundi hilo alianza kama mwigizaji katika mchezo wa kuigiza wa Ndoano uliorushwa na kituo cha televisheni cha ITV. Mwaka 2009 alianza kazi katika kampuni ya RJ chini ya uongozi wa mwongozaji Ray Kigosi kama meneja wa uzalishaji. Alianza kujifunza kazi ya uongozaji wa filamu akiwa na kampuni hiyo ya RJ. Pia amewahi kukiri kusaidiwa na watu katika kujifunza kazi hiyo ya uongozaji filamu ambao ni Vincent Kigosi, Celeste Mapunda na Adamu Kuambiana, lakini Vincent Kigosi ndiye alikuwa msaada mkubwa. Baadhi ya filamu alizocheza ni Kigodoro, Gumzo, Figo, Majuto, Shaima, Nesi Selena, Stella After Death na nyingine nyingi. Lamata alianza kujulikana na kupendwa na watu kutokana na ufanyaji kazi wake na kipaji alichonacho, ambapo aliwakusanya mashabiki wake na ndipo alianza kufanya kazi zake. Haikuwa kazi rahisi, ila alipambana na aliendelea kufanya kazi kwa kushirikiana na baadhi ya wasanii kama vile Claudi Odama, Nisha, Wema Sepetu na wengine wengi. Baada ya kufanya kazi nyingi za filamu kwa muda mrefu, ndipo alipopata wazo la kufanya tamthilia. Mafanikio yake makubwa yalionekana na watu walianza kuamini kazi zake. Tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2021, Lamata alifanikiwa kujishindia tuzo ya director wa mwaka 2021, yani Tanzania Film Festival Award 2021. Hiki ni kitu kikubwa sana ambacho kimewashangaza watu wengi kwa mwanadada huyo kuibuka kidedea na kujinyakulia tuzo hiyo na kuleta heshima kwa wasanii wote wa kike. Lamata kwa sasa anamiliki kampuni yake inayoitwa Lamata Entertainment, lakini pamoja na kuwa na kampuni kwa ajili ya masuala ya filamu, anashiriki na kampuni nyingine katika kutengeneza filamu mbalimbali ili kukuza vipaji vingi Tanzania. Mwanadada huyo katika utendaji wa kazi zake katika tasnia ya filamu anakumbana na changamoto nyingi sana, ikiwa mojawapo waongozaji kutopewa kipaumbele hadi pale wanapokuwa waigizaji tena. Lakini kwa jinsi alivyojifunza, alihisi anatakiwa kuwa na vitu vichache zaidi katika tasnia ya filamu kuliko kukumbatia kila kitu ili aweze kufanya kazi yake kwa ufanisi zaidi. Pia anawashauri akina dada kujitokeza kwa waongozaji wa filamu au kupiga picha za filamu bila kuhofia watapokelewaje katika tasnia hiyo. Na anaiomba serikali kusaidia sekta hiyo ambayo anaamini kuwa inaweza kutoa ajira kwa kiwango kikubwa kuliko sekta nyingine kwa hapa Tanzania. Imeandaliwa na Mohamed Omari na kusomwa kwako nami Azam Juma.